Mimi kwa majina naitwa Musa Rwinga, ni bwana shamba ambaye natokea kampuni ya Mtewele General Traders, ambaye pia ni msambazaji wa bidhaa kutoka kampuni ya Amape Company Limited kutoka Kenya, ambapo kwenye meza yangu hapa nina bidhaa mbili, ambapo bidhaa ya kwanza nina bidhaa moja inaitwa Excellent Super, ambayo ni mbolea ya majani, wengi wanamezoea wanaita booster, lakini mbolea ile ambayo tunasema ni mbolea ya kuanzia kwenye mazao, ambapo kazi yake kubwa sana ni kwenda kuchochea mizizi, ambao wote tunafahamu faida ya mizizi ni kwa ajili ya kuchukua chakula na maji ili mmea uweze kustawi vizuri. Lakini pia faida nyingine inasaidia kunenepesha shina la mmea, kwa sababu ndani yake kuna kirutubisho kizuri sana cha aina ya phosphorus, ambayo kazi yake kubwa itaenda kuchochea mizizi, lakini pia na kunenepesha shina. Lakini pia inasaidia kuondoa udumavu kwenye mimea, kwa sababu kuna kiwango kizuri sana cha nitrogen humu ndani ambayo inaenda kuondoa udumavu kwenye mimea aina ya mazao yote ambayo ni viazi, lakini ngano na mazao mengine yote. Lakini pia faida nyingine ambayo mkulima anaweza anapata kwa kutumia hii bidhaa ni kwa sababu ndani yake hii bidhaa ina vichocheo ambao vinasaidia kuwezesha mmea kuweza kuchukua chakula chake vizuri pale chini na kuweza kustawi vizuri. Kwa hiyo ni bidhaa mojawapo ambayo sisi kama kampuni ya Mtewele lakini na Amape Company Limited kutoka Kenya tunaisambaza, ambao wakulima wengi sana wanaendelea kunufaika na wanaendelea kupata matokeo mazuri sana kwenye mazao yao kwenye kilimo chao cha viazi na mazao mengine ya mboga mboga, lakini pia na mazao ya matunda. Lakini pia sambamba na hilo, nina bidhaa nyingine ambayo kwa uhalisia tunasema ni bidhaa ambayo tunaita, ingekuwa ni kwenye ile mifugo tunaita ni finisher. Sasa hii ni bidhaa ya kumalizia, tunasema ni bidhaa ya kumalizia. Kwa mfano kama ni kwenye zao la viazi, tunaanza kupiga hii Excellent Super, tunamalizia na hii Gem Super. Kazi yake kwenye zao la viazi ni kwenda kuchochea mizizi ya viazi, lakini pia inaenda kuchochea utokaji wa wingi wa viazi pale chini, lakini pia na kuvinenepesha viazi. Lakini pia kuna changamoto nyingi sana ambazo wakulima wanazipata pale ambapo wanatumia bidhaa ambazo hazina ubora ambao unatakiwa. Lakini hii hapa inamsaidia mkulima kupata viazi vile ambavyo vina size moja. Yaani atapata viazi ambavyo vina umbo ambalo linafanana. Lakini pia vinasaidia kukomaza vizuri viazi. Na ndugu wakulima, kuna changamoto kubwa sana, wakulima wanasafirisha viazi au wanachimba viazi lakini vinachubuka chubuka. Sasa ukitumia hii bidhaa Gem Super K inasaidia kuvikomaza viazi vizuri, lakini pia na kuvipa ile ngozi ya kiazi au zao kuwa imara. Lakini kwa wale ambao wanazalisha ngano kwa upande wa Makete na maeneo mengine, inasaidia sana kujaza ngano, lakini pia inasaidia kuondoa yale matakataka, yani inasaidia kupata ngano kweli imejaa vizuri. Lakini pia inasaidia kuondokana na ile changamoto ya ngano kudondoka dondoka. Wakulima wengi wanafahamu, hata wale wanaolima mpunga wanafahamu kuna ile changamoto ya ngano kudondoka. Sasa hii ukitumia inasaidia ngano iwe imara, yenye shina imara, lakini pia inasaidia kupata machipukizi mengi ya ngano, lakini pia inaongeza sana kipato kwa mkulima. Kwa hiyo kwa kuongea hivi ni kwamba sisi kama kampuni ya Mtewele General Traders lakini na Amape Company Limited ambao ni wazalishaji wa hii bidhaa, tunahakikishia wakulima kwamba ile changamoto ya mkulima kupata mazao ambayo hayaridhishi, mazao ambayo yapo chini ya kiwango, tuna suluhisho kubwa sana ni hizi bidhaa mbili, Excellent Super na Gem Super. Na kwa huku Makete bidhaa zetu zinapatikana kwa Bruno hapa Makete, lakini pia zitakuwa zinapatikana kwa Anastasia Sanga kwa hapa Ikonda, lakini pia kwa Makete mjini zinapatikana kwa Majenzele au wanaita kwa Janwasco Sanga. Lakini kwenye haya kwenye hii tunaita kama ni maonyesho ya kimkoa, lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri leo tumekuja ni kwenye mnada, lakini kesho tutaendelea maeneo mengine. Kesho kutwa tutakuwa Makete mjini, lakini kuanzia tarehe 16 tutakuwa Matamba. Lakini wasisite kutupigia kwenye namba zetu zile ambazo zinatembea kwenye Green FM, ambao namba zile zote zinapatikana. Lakini namba yangu kwa hapa ni 075 99 67 918. Hiyo ndo namba yangu ya simu. Kwa hiyo tunakaribisha sana Amape Company Limited, lakini na Mtewele General Traders. Kwa kawaida kweli kuna makundi makubwa ya mbolea. Kuna zile mbolea ambazo tunazitumia kwenye udongo, tunaweka kwenye udongo kama vile NPS, DAP, nini, hizo mbolea hizo ni za kuweka kwenye udongo. Lakini kuna mifumo mingine ambayo mmea unachukua chakula ambapo sasa ni mfumo wa majani. Kwa hizi tunazinyunyizia kwenye majani. Kwa ni jamii ya booster, tunaita booster. Ndo lugha ambayo imezoleka kwa wakulima, booster ambayo tunazinyunyizia kwenye majani. Na tunatumia tu bomba la kawaida. Mfano hizi zote mbili tunatumia cc 50 kwenye lita 20 za maji. Tunanyunyizia kwenye mazao yetu. Kwa ni mbolea ambazo zinatumika kwa njia ya majani, kwa tunanyunyizia.
Kwa wakati gani mkulima anapaswa kuzitumia hizi mbolea?
Bidhaa ya kwanza kabisa ambayo nilikuwa naizungumzia ya kwanza, Excellent Super, ambayo ni hii hapa. Pale tu mazao yako yanapokuwa yanaota, yana majani mawili matatu, tunaanza kuitumia mpaka pale ambapo zao lake linakaribia kwenda kutoa maua, kama ni zao la maua, au linaanza kutoa pale kama viazi vimeanza kutunga pale chini, tunaacha. Tunaanza kutumia hii GEM Super K ambayo tunaanza kutumia kwenye hiyo hatua mpaka ile hatua ambayo mazao yake yanaelekea kukomaa, tunaacha. Lakini tunairudia angalau baada ya siku 10 au siku 14 ndo matumizi yake.
Wananchi wangependa kufahamu na wakulima kwamba anatakiwa kupiga baada ya siku ngapi? Akishapiga mfano akapiga leo, baada ya siku ngapi anatakiwa kupiga tena?
Kwa kiangazi kama sasa hivi tunamshauri mkulima arudie baada ya siku 10 mpaka 14 hapo. Kwa anaweza karudia siku 10 au 14, lakini kwa kipindi ambacho ni kipindi cha masika kuna mvua nyingi, tunamshauri arudie baada ya siku 7 mpaka siku 14 hapo. Hapo ndio ufanisi wake utakuwa mkubwa sana. Lakini nawakumbusha kwamba mbolea hizi si mbadala wa mbolea zingine zile za kuweka kwenye udongo. Hii ni sawa tu kama vile mtu labda mimi hapa labda nimedondoka kwa sababu ya njaa, nitapewa vyakula ambavyo ni laini laini, lakini havitakuwa mbadala wa chakula kile kizito. Kwa tunawakumbusha hivyo, asije akasema.